Sasa bwana, vitu zinafanyika hapa Kenya bwana, mimi nimeshindwa bwana.
Eh?
Unaona vile wasanii sasa wana behave bwana.
Eh?
Kama Bahati bwana, sasa bwana niliona Bahati bwana, Bahati anavuta bangi bwana.
Eh?
Bahati anavuta bangi mpaka amepost pale kwa media yake.
Mm.
Eti anasifu pedi wake. Unajua pedi wake ni nani?
Eh?
Si Willy Paul.
Hiyo uliona wapi?
Si kwa mtandao kwani eh?
Na nimenotice hata wasanii sahii unasikia ati kuna njaa, lakini wasanii wengine bado wanang'ara wanang'ara, wameshiba.
Eh.
Eh bana, kumbe hao watu wanaendanga pale kwa bili, kwa samaki kuu.
Oh, kukula nini? Kukula samaki ya bure.
Eh,
Ndio maana unaona kina Tumbili wakipost.
eh,
Kwani ndio maana wasanii nashindwa, wasanii wanaendaga wapi tao?
wasanii wana
Ukiwa pale KNT, unastuka tu msanii ashapotea.
Ashapotea.
Anapost kitu kwa anakula soft life.
Ni kwa bili samaki kuu, si kwa mtandao.
Kumbe ni samaki ya free. Na hiyo wewe uliona wapi?
Na hata nimenotice hata Khaligraph kutoa ile beef nini, eh?
Oh, bwana. Eh. Ile ya Tanzania. Eh.
Khaligraph kutoa ile beef ilimshinda kupiga. Unajua Khaligraph bwana aliwekwa na Harmonize hapa Kayole akiwa chokora, na Harmonize ndio mentor wa Khaligraph.
Oh. Ndio maana Harmonize hata siku yenye Khaligraph alileta hiyo story ya eti ameshinda wasanii wa Tanzania kurap. Harmonize alimwambia bwana, wewe unasema nini bwana? Wewe ni mtu nimelipia rent bwana. Unajua Harmonize eti alikuwa analipia kama nani Khaligraph nyumba ya Kayole.
Eh?
Alikuwa amekomboa singuru hapo.
Na hiyo uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Na nimenotice hata vile Harmonize alikuwa na behave, alikuwa na behave na yeye ni kama mwenye ndiye amementa, mwenye alimshika mkono.
Eh. Yes, ameshika ameenda ameshikilia OG.
Ni Harmonize vile alikuwa Kayole, ni watu hawakumjua juu hakuwa famous.
Eh. Hey bwana, mimi sasa hivi bwana vitu zinafanyika na unaona vile watu wanakufa na depression TikTok. Umeona the president of TikTok Nyako. Sasa hizi hakuna watu wanatuma gift. Magifters wote sasa hivi wamepotea TikTok.
Na nimenotice sahii hata ukiona Nyako sahii hatusi watu, lazima wabembeleze.
Depression. Eh.
Sahii hawatusi watu juu nimesikia TikTok imeregulate gifters juu watu 1000 walijinyonga juu walibuy gift wakakuwa depressed, au wasichana wakawanyima kitu wanataka.
Sasa anaongea na upole. Eh. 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 Hey, but why you uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Oh, hey bwana, mimi wasanii wa Kenya bwana sasa hivi wameni. Na sasa hivi umeona nani? Nani anaitwa yule vijana tuache mihadarati.
Rico. Steve, Steve.
Steve Simple Boy. Si unajua Steve Simple Boy sasa amepata sugar mami. Hata ile nyumba alikuwa amebaiwa ile ndio alikuwa anasema eti Steve Boy amepangiwa.
Huh?
Bwana haikuwa nunuliwa nyumba.
Huh?
Steve sasa amepata sugar mami anaishi nao pale Kariobangi bwana. Steve si kwa mtandao kwani uone?
Hiyo uliona wapi? Na nimenotice hata Rico.
Eh? Eric Omondi.
Huyo jamaa ni mjanja. Huyo jamaa ni mjanja, nasikia amenunua, amepata plot ingine Paris na hajamaliza pesa.
Ah, Eriko naye ni smart. Eh. Eh.
That's why ame live for 3 days.
Eric Omondi.
Anataka kwenda kumaliza hiyo deni ajenge.
Oh, ndio maana alikuwa anasema eti anataka collect 350 million.
Anataka tu kumaliza hiyo deni ajenge then afly.
Eric Omondi basi ni investor bwana. Na hiyo ata collect.
Na ukiona tu vizuri.
Ili eh.
Hey, bwana sisi wa Kenya ndio tunatumiwa.
Eh. Wakenya tu wanatumiwa. Mimi niliona hiyo post alikuwa anaambia watu eti hata choo ataenda. Eti atakaa hapo kwa live siku 3 eti ana collect 50 million. Basi Eriko ni mjanja bwana.
Na hiyo uliona wapi?
Si kwa mtandao kwani eh?
Nilinotice kuna vile alisema endi choo. Eh? Kuna vile anaambia producer anapost ama anaweka video recorded, anaenda choo anarudi.
Ya post. Eriko ni mjanja.
Wakenya ndio wanacheza nayo na niliona kwa mtandao.
Eriko ni Wakenya ndio wanacheza. Uliona kwa mtandao?
Kwa mtandao.
Bwana mimi hata sasa hivi bwana mtandao sasa imeguza wasanii.
Hmm?
Kuna wasanii wengine hapa Kenya walijua walikuwa na ringa kitambo.
Hmm?
Walikuwa nafikiria kama wale wamepelekwa nini London. Umeona? Akina Professor Mo, akina YY. So wamepelekwa huko London kupiga show. Kazi yao tu ni kupiga tu selfie kwa barabara. Kabla wakae chini waandike mistari.
Na hiyo uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Na nimenotice umeona hata Willis Raburu.
Eh.
Willis Raburu sio umuoni sahi.
Sasa hizi muona amepotea sasa.
Amepotea. Sahi Willis Raburu aliingia gym atoshane na Njugush cause Kenya hakuna chakula ya kulisha watu sahi.
Oh, Willis Raburu amekuwa mdogo.
Kama Njugush sahi.
But hiyo uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Hey.